Kutupa fursa hii ya kuwa kwenye hii hafla ya maadhimisho ya siku ya viwango duniani. Napenda pia niwapongeze timu za wataalamu mnaoshirikiana na shirika letu. Najua hamjakamilika hapa, lakini nyote tunashukuru sana, tunafurahi sana na najua kwamba viwango ni kitu muhimu sana duniani. Usipokuwa na kiwango hutajijua uko kwenye sehemu gani. Unajua kwamba serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji na ufanyaji wa biashara nchini. Lengo ni kufikia malengo ya kiuchumi na kijamii ya maendeleo endelevu na ujenzi wa viwanda nchini. Sasa katika kutekeleza haya, sisi hapa tumepewa kazi, TBS imepewa kazi ya kuandaa viwango. Na mnajua kwamba sekta ya viwanda na biashara ndio mhimili mkubwa katika kukuza uchumi wa Tanzania, kwa sababu inachangia katika pato la taifa kutokana na bidhaa za viwandani zinazozalishwa na kuuzwa ndani na nje ya nchi, na pia inatoa ajira. Kwa hivyo jukumu la shirika la viwanda ni kuandaa viwango, kusimamia ubora wa bidhaa zinazozalishwa katika sekta mbalimbali hapa nchini na kuwezesha utengenezaji wa bidhaa bora nchini. Kwa mara nyingine napenda kuwapongeza TBS na timu nzima ya maandalizi waliofanikisha siku hii ya maadhimisho, na hasa kutambua mchango wa wadau kushiriki katika utengenezaji wa viwango nchini. Ni matumaini yangu kuwa wadau wote katika nafasi zenu mtaendelea kutoa uzoefu na kutumia taaluma zenu katika utengenezaji wa viwango vya kitaifa na kimataifa. Pengine nitoe rai. Unajua viwango vikisha nyinyi mshavikalia, wataalamu mshavikalia, mkavitengeneza, mkaviweka sawa, viwango vile vinarudishwa kwa wananchi. Sio kwenye inaitwa nini matangazo yake yale ya public comment inaitwa. Vinapelekwa. Sasa niombe kwamba tuwahamasishe wananchi na wadau wote kwamba ikifika wakati huo washiriki, watoe comments, kwa sababu yeye inasaidia kukifanya kile kiwango kiwe chetu sote, sio tu kimetoka TBS.
Jina langu naitwa David Ndibalema, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Shirika la Viwango Tanzania. Siku ya leo tunaadhimisha siku ya viwango duniani. Shirika la Viwango Tanzania jukumu lake kuu ni kuandaa viwango vya kitaifa. Lakini tunapoandaa viwango vya kitaifa pia tunashiriki kwenye ngazi za kimataifa kwa sababu ya utandawazi na mwingiliano wa sasa hivi na ukuaji wa teknolojia. Lazima tuandae viwango ambavyo vinafanana kwa nchi mbalimbali ili kuweza kurahisisha biashara. Kwa hiyo Tanzania au TBS kupitia TBS ni mwanachama wa Shirika la Viwango Duniani. Kwa hiyo kwenye siku ya viwango duniani tunaungana na jumuiya ya kimataifa ya waandaji viwango kusherehekea siku hii, na lengo kubwa ni kutambua juhudi na michango ya wataalamu mbalimbali ambao wanaandaa viwango vya kimataifa. Na sisi kama TBS tumeendelea kushiriki katika, kama wanachama wa Shirika la Viwango Duniani, tumeendelea kushiriki katika kamati mbalimbali za kuandaa viwango, na katika kuadhimisha siku hii pia tutakuwa na mafunzo hasa kuhamasisha wadau wetu, wataalamu wetu waweze licha ya kushiriki tu, lakini waweze kupata pia zile nafasi za uongozi ili kuweza kushawishi zaidi kwenye uandaji wa viwango vya kimataifa.